Asante sana Mr. Speaker. Oh, Abdullah, asalamu alaikum. Asalamu alaikum, asalamu alaikum, asalamu alaikum.
Watafungua
Oh, jina langu kamili ni Abdullahi Yusuf. Abdullahi Yusuf, nitaenda kwa mara direct.
unarudi kwa Manyuru.
Nitaanza na mambo ya daktari. Sijui nagombea, sijui nakometa. Ikiwa nagomesha serikali ya William Samoei Ruto, serikali ya UDA, watu wote ni wajinga. Kwa nini nasema hivyo? Angalia yenye William Samoei Ruto amepanga kwa serikali yake. Watu wote wamefanya tabia mbaya, ameingiza kazi. Kama uliiba, Ruto anakuchukua. Kama ulipiga mtu ukafanya nini ndani, unaenda kwa William Samoei Ruto. Watu wote wenye tabia mbaya ndio Ruto anachukua. Watu wengi wenye wanasoma kwa serikali, wenye wanasoma ndio Ruto anachukua. Ruto ni mjanja, anajua ukisoma, akichukua mwenye amesoma atamsumbua mbele. Angalia serikali ya William Samoei Ruto, wote hakuna mwenye amesoma, hakuna, hakuna bwana. Nimesikia mtu mwingine ameongea hapa. Oh, mimi naweza sema hivi, mtoto mlemavyo, mtoto mlemavyo. Oh, asante sana. Oda, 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 oda. Hiyo ni ndio tunasema mtoto yani asante, asante sana Mr. Speaker. Asante, asante. Nimeambiwa sasa, wacha Yusuf aongee, wacha Yusuf aongee. Mtoto mleavyo ndipo akuwepo. Sasa mimi nasema hivi. Sasa mimi nasema hivi. Ukiona mtoto yako anakunywa pombe,
Swahili imesikia Western bwana.
mama yake alikuwa anashinda kwa baa. Ukitaka mtoto yako kuwa pastor, soma Bible. Enda kwa kanisa. Huyo ni pastor direct. Ukitaka mtoto yako akuwe mlevi, ingia kwa baa zote. Wewe ingia tu kwa baa, hakuna kitu, ingia kwa baa. Ukitaka mtoto wako kuwa msomi kama Profesa Nyang' Nyong'o, ukuwe na mimba, chukua gazeti soma.
Taka kuwe Muislamu, taka kuwe Muislamu.
Ukitaka mtoto wako kuwa Muislamu kama Abdullahi Yusuf, kama Abdullahi Yusuf. Kitu ya kwanza sisi kama Waislamu, sisi kitu ya kwanza tuko roho safi. Hata sasa ukiniomba nitakupea. Ingine siku nataka kuongea mambo ya dini Nuru. Sasa itabidi niongee. Ingine mimi kwa sababu kwa nini niliamua kwenda Muslim? Kitu ya kwanza Muslim hakuna Catholic, hakuna Apostolic, hakuna Anglican, hakuna. Wacha niongee nimalize tafadhali. Sisi msikiti ni moja na ifungwi, iko free. Saa yote tu unaingia una swali unaenda. Hakuna picha ya pasta na bibi yake. Hakuna paybill kwa kanisa. Hakuna paybill kwa msikiti yetu.
Kristo wataungana wafunge waombe, utakufa.
Ukweli yenye iko saa hii kanisa zote ni biashara.
Point of order.
Kanisa ni biashara.
Point of order, Mos.
Nani?
Omos kidogo tu. Omos, wewe nimekubali wewe ni Abdullahi Yusuf.
Niite Abdullahi Yusuf. Yes.
Lakini mimi ni Christian.
Yes. Yes.
Omos ni Muislamu. Na Omos anasema hivi, sisi tuko na roho mbaya.
Yes.
Unaona?
Sijasema.
Amesema wako na roho safi.
Kuna mahali nimesema ni mko na roho mbaya.
Amesema tuko na paybill ama ni aje? Lakini nataka kumwambia Omos, sisi kama Christian tuko na paybill, lakini kuua mtu ni ngumu sana.
Yes. Yeah.
Yule Osama bin Laden alikuwa Christian ama alikuwa Muislamu? Alifanya nini? Aliua watu. Na ukisoma Biblia inasemanga do not what? Do not kill. Sasa Omos, respect Christian bwana.
Asante sana, asante sana Christian. Wacha mtu wa Muslim afanye nini? Aongee. Sisi kama mtu wa Muslim, kitu ya kwanza nataka kuambia mwenzangu Christian, wacha mtu wa Muslim akujibu.
Sisi hatuwezi ona mtu anateseka na tumpite. Hakuna.
Auawe.
Hakuna.
Auawe.
Sisi kama watu wa Muslim, nitakwambia hatuui mtu.
Ai,
Tunatubu.
Yaani Osama alikuwa anatubu Omosh.
Huyo ni kila mtu, sikia, sikia, sikia nikwambie. Sikia, sikia, kila mtu hapa duniani, unaweza kuwa Christian lakini hujui mambo ya Christian ni nini. So kama wewe ni mtu wa Muslim, Christian, ingia kwa kanisa Sunday na Saturday, omba. Omba Mungu yako. I think Mungu ni moja.
Ni ukweli.
Mungu yenyu na Mungu venye tunaita ndio tofauti.
Enda kwa mada.
Sisi ni hala hala wakbala, hiyo ndio yetu. Ya mwisho nikimalizia, Mr. Speaker.
Saumu iishe nikupate kwa manyunyu wewe.
Ya mwisho.